Sasa hivi ni wakati wa Ilikuaje na niko naye Jacqueline Saleyan. Nimeipata sawa?
Ko sawa kabisa.
Nimetamka salama? Jacqueline, niliona story yako nikasema tu oh my God, as a mother, ni kitu gani ambacho ulipitia kipindi hicho kwamba watoto wako wawili waliweza kutekwa nyara, okay? Na kwa mtu unayemjua ilikuwaje?
Yeah. Kwa majina ni Jacqueline Salian, mtaani najulikana kama JackieWaPads, na nimekuwa na shida fulani na watu wengi pale mtandaoni hawaelewi vipi watoto wanatekwa nyara muda huu wote, na walitekwa nyara na baba yao, baba mzazi aliyewazaa, lakini from my observation nimeona ni kama Wakenya wengi hawaelewi mbona tunasema wametekwa nyara na baba yao.
Na baba yao. Yeah, baba hawezi kuteka watoto wa nyara, sio? Eh.
Anaweza kubeba watoto nyara kwa sababu kuna sheria za watoto ambazo zinaeleza kinagaubaga the role of each parent.
Okay. Mlikuwa mmetengana?
Yes, tulikuwa tumetengana.
Okay. Kwa muda gani?
Ndo tulikuwa kulikuwa na hiyo separation, yeye alikuwa ashaondoka, asharudi kwao, makwao kule Western.
Okay.
So mimi nilikuwa kazini kama kawaida, nimeacha msichana wa kazi nyumbani, na kwa kawaida maanake mimi naelewa sheria za watoto. Sheria ya kwanza ya watoto ni kwamba hakuna mzazi ambaye ni mkuu kuliko yule mwingine, na kulea inahitaji a lot of maturity pale, you put the best interest of the child first, isipokuwa yenyu sasa nyinyi kama watu wazima.
Kweli?
Na mimi ninavyosema ni kwamba kawaida watu huachana, lakini maisha yanaendelea, na pia mnaangalia what is the best interest of the children ambao mko nao. So alipowachukua, niliporudi nyumbani nikapata hakuna watoto. Nikauliza kwani vipi? Msichana akasema mimi niliambiwa wameenda supermarket, wanafanya nini? Wanarudi, which is a normal thing ambaye baba anaweza chukua mtoto na ampeleke supermarket wanunue pipi na arudi nyumbani. Lakini tangu wakati ule sasa hatujawaona tena. Of course unashtuka.
Unashika wasiwasi
Hujui, simu hazipokelewi, familia, hakuna ambaye anataka kuvolunteer kusema watoto wako wapi. Na ndipo nikachukua hatua, nikaenda pale Kasarani Police Station nikapiga ripoti. Wakajaribu pia kuwapigia wale kuwajulisha jinsi mambo yanavyofanywa kuhusu kesi za watoto, lakini they did not comply. Na huo ndio ulikuwa wakati wa mwisho mimi kuwa na watoto wangu.
mpaka wa leo?
Mpaka wa leo sijawaona wala kuwasikia.
No. No.
Ni kweli.
Ah?
That is it.
How many years now?
November 28th, 2023 was now officially 3 years since the little ones went missing. And tulifuata zile sheria ambazo zimewekwa katika constitution yetu ya Kenya, tukaenda mpaka kotini, wakapewa production orders, kwa sababu mzazi mwingine akiwa na mtoto lazima apewe production orders na koti, alete watoto kotini. Ndio hata kabla ya kesi yoyote kuendelea, watoto waonekane wako sawa, wako uhai, wako sawa and they are well taken care of. Hizo orders 7, miaka 7.
Mlikuwa mmeoana kwa muda gani? Miaka 7. Kwa hivyo ulishatambulishwa kwao nyumbani.
Ndio wametoa mpaka mahari.
Kwa hivyo unajua nyumbani kwa mume wako.
Najua nyumbani.
Ulishajaribu pengine kupiga safari na kwenda nyumbani kuhakikisha kwamba watoto wako wako kwa boma?
Sasa wakati tulipoenda kotini, of course kuna zile instructions ambazo police watapewa za kwenda kuenforce. Manake sasa yule mdogo bado alikuwa ananyonya. So alikuwa na mwaka na miezi 8, yule mkubwa alikuwa na miaka 6.
Alikuwa na umri gani? Na ule mkubwa? Okay.
Yeah, so wa kwanza ni msichana, wa pili ni kijana.
Okay.
So ilikuwa ngumu kwa sababu sikuwa najaribu kuelewa kijana ana survive vipi na bado ananyonya.
Bila mama. Ndio.
And alikuwa na struggling growth wakati alikuwa mdogo, so we had been told hakuna kumwachisha kunyonya mapema because of the medical issues ambazo zilikuwa hapo awali. So tukaenda kotini, tukapewa instructions, polisi wakaenda kule, na kongole kwa timu ya Mumias, walitusaidia sana kwenda kusaka watoto, lakini unfortunately hatukuwapata kwa ile boma.
Okay.
Ambapo ni boma ambapo tulikuwa bado nimejenga bado nyumba ya kwangu. We did not find them. Now the fight began on enforcement na court, enforcement na court. Now that is what we have been doing, and all this while imekuwa a civil case, although court ina jurisdiction ya ku instruct the National Police Service, either department, waweze kuenforce zile court orders. Na mpaka sasa imekuwa ngumu kumpata.
Wazazi wa kijana wako wapi?
Wako nyumbani, wanasema hawajui aliko, hawajui wajukuu waliko.
Wanasemaje? I mean, seriously, that's why we have all these tracking devices. Hakuweza kuwa tracked anywhere, his phone line.
There has been challenges in that sector, which upon, I think ulipoona hiyo post ndio sasa I think ika sisimua.
Ika trigger.
Yeah, ika trigger.
Okay.
So as far as last night, I was told something is being done about it.
Oh wow, so there's hope. Kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Oh.
Yeah, so though imekuwa ngumu, ni venye
How are you?
it's been hard. I'm fine now.
Are you?
I try. Imekuwa mambo ngumu, mambo ya
I'm sorry.
kazi yangu kila siku ninapatana na kesi nyingi za watoto, na I can't help but think about how are my kids, and my issue has never been ati mimi nataka kunyakua watoto ama kitu kama hile. Wakili wangu alikuwa ashatayarisha documents. Kuna kitu kwa constitution ya Children Act ya hata ya 2022 ya juzi, kuna kitu inaitwa parental agreement where both parents have access to the children, and that's how it should be.
That's according to the constitution, yeah. Yeah.
Na ndo maana najua watu wengi wanashindwa, mbona hata kwa mtandao walikuwa wanauliza mbona inasemekana ameiba, kwa sababu it is against the law to keep children, one, to abduct them, to keep them from the other parent, to deny them their right of access to the other parent, to subject them to abuse, because keeping and traumatizing such a child who was still breastfeeding, that's abuse.
Na mtoto bado anauliza wapi mama, mama ako wapi, umenielewa?
Yeah,
So it's abuse emotionally, mentally, yeah.
and kulingana na sheria za watoto, that is a violation of the law.
Yeah.
It also triggers, na ndo kwa sasa tunaona childhood trauma inafuata mtu mpaka anapokuwa mtu mzima. So I can't help but feel sorry for these kids because their future has already been compromised because of what they're going through.
Ni kitu gani kiliwapelekea kugombana namna hii mpaka akaamua kuchukua hatua kama hii ya kuweza hata ni kunyakua watoto?
Actually, everything was okay. I will say I was caught off guard, to be very honest, because angeingia na kutoka alivyokuwa akitaka.
Okay.
Yeah.
Ni nini kilifanya mkatengana?
Kitu cha kwanza nilichoona, ambapo niliona hata kwa barua ambazo zilikuwa zimeandikwa na babake, ni kwamba kabila yangu ndio ilikuwa issue. Maanake unaona those letters are in another suit, so I can't talk about them much. But the main issue was I was not from their tribe, and their
Okay. Na kwani miaka 7 umetolewa mpaka mahari? Kabla hujatoa mahari, si unapiga maamuzi yako? Yeah?
so that was the
Then it was not an issue. Now umepata watoto is an issue. Make me understand.
it was an issue then, and I remember the gentleman had vowed to fight for the union.
Okay.
So I don't know what changed along the way.
Oh wow.
Yeah.
Okay.
So that was it. So because hata alikuwa anaingia nyumbani anatoka, everything was just okay.
So nyinyi ndio mliamua kuseparate? Maanake unanichanganya kama baba ama mume wako alikuwa ameamua kwamba atapigania ndoa yenyu. Ni wakati gani sasa anaondoka na kuja, anaondoka na kuenda?
Along the way, the family pressure became, oh, along the way pressure ya family ikakuwa kubwa.
Okay.
Unapata mpaka in-laws ni wakwe
Yeah. Watu wako, yeah.
Wako wanakuja nyumbani, wanafanya vituko kule, wanafanya madharau. Unapata hata ukienda nyumbani wakati mwingine baba mkwe hakusalimu, haongei na wewe. Ikafika mahali sasa jamaa
Ni kama nawasikiza. Okay.
akaanza ku semaje?
Yeah, kujitenga.
Yes, akaanza kukua distant, akaanza kujitenga and ikaenda hivyo, unaona anakuja kama leo hii wiki yuko, hii wiki nyingine ameenda nyumbani, hii wiki yuko, wiki nyingine.
Okay. Okay.
Kama wewe ni mwanamke na unaelewa mambo ya kinyumbani, utajua ni nini inaendelea, kwa sababu angeenda ataka kama mwezi aende akae alafu arudi baadaye.
Yeah, yeah. Okay.
Yeah. So you will understand as a woman, you know what is going on.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Anaondoka naenda wapi? Naja kuambia saa hizo.
Anasema tu ameenda home.
Okay. Okay.
Yeah.
Alikuwa anafanya kazi?
Ndio, alikuwa anafanya kazi pale Zakhem.
Okay. Okay.
Yeah.
So alikuwa anafanya pia majukumu yake, anatekeleza majukumu yake nyumbani.
Hiyo hakuwa na shida.
Okay.
Hiyo ilikuwa tu sawa kabisa.
Okay. Okay.
Yes.
Usiku wa kwanza baada ya watoto wako kutekwa nyara, ilikuwaje kwako wewe? Ulichukulia kama mzaha, watawaleta kesho? Ilikuwaje?
Unajua mwanzo, one, uko una expect kitu kama hicho.
So upanic.
So at the end of the day you are like atawaleta. Si alisema atawaleta. Na anakujanga
Na ni baba yao anyway.
so until now when nilianza kupiga simu, simu ilichukuliwa nilipopiga simu sasa the next day, because I was like, hey, manzi, I'm suffering. Maziwa yamejaa, mtoto vipi, alitoka na nguo tu kidogo.
Ulipiga nani simu? Uliongea na nani?
Nilimpigia yeye, alishika akasema mtoto watakuja, wetulia, watakuja, niko kwa mkutano.
Akashika.
Haya, si nikatulia. Kukaakaa tena ikachukuliwa na babake, baba kijana, akaniuliza, wewe msichana wataka nini na familia yangu?
We.
Yes.
Ehe.
Sasa hapo ndo nikajua bas hapa kuna kitu.
Ukashtuka. Kuna tatizo.
Ndo sasa nilipo hata enda polisi walikuwa wanasema hawajaniambia mambo kama yale. Ikafika mahali mpaka I started now recording the calls because huku it's your word, yeah.
Yeah. It's your word against their word.
Na unajua sasa pale wanasema huyu hata ni mwenda wazimu, wajua anasema nini.
Oh.
Yeah, so ikakuwa mambo mengi, mambo mengi mazito, kwa sababu ikifika mambo kama law enforcement, I feel very let down as we speak. Yeah, for me to go on social media, I feel very let down.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaona kupata usaidizi kutoka kwa vituo tofauti vya polisi?
Nilipata ile, na hiyo ndo sana nasema nahurumia hata kina mama wale ambao mimi wakati ule nilikuwa kazini, angalau nilikuwa nimeanza kupata some few shillings and I had a stable and supportive family ambayo ilikuwa inasimama na mimi wakati ule. Lakini sometimes nafikiria yule mama ambaye hana chochote, hana kitu, atasaidika vipi? Kwa sababu ilifika mahali unaenda pale unasikia mambo ambayo unaambiwa, ai, unasema hapana, mimi ni Mkenya kweli. Na ndio maana nasema imekuwa ajani, nimekejeliwa na hao law enforcement officers. Wengine wanani ignore. Wengine wanasema vile kuna moja nakumbuka aliniambia, sasa mbona unatafuta watoto, si nikuzalishe mimi?
My God.
I can give you babies. You know that's
Like kweli ulipata ni viatu.
you see such careless comments.
Forget. Yeah, remarks, yeah.
So I'm like, is this the person who is supposed to help me?
Help me. Yeah.
You know? So imekuwa a very tough journey, Massawe. I wish I could. Ni venye sasa niliambiwa kazi na something is being done.
Yeah.
But I wish I could say. I wish I could speak even on behalf of all the other women who go through a lot. Kwa sababu sasa mtu akikwambia hivyo, huyo mtu atakutafutia watoto kweli? Atakutafutia.
Yaani amedhalilisha swala lako Hajaichukulia na uzito ambao unafaa. Umeelewa? Yeah. So wiki ya kwanza imeisha, wiki ya pili.
Wiki ya kwanza, na namshukuru mdosi wangu. Wakati ule nilikuwa nafanya kazi na Immobilis, tulikuwa tunafanya Ajira Digital Program. I had a supervisor, her name is Yvonne, Yvonne Mwangi. Yvonne nilipomwambia, alinipa mandatory leave na akaniambia, "The only thing I want you to do during this leave is to seek counseling. Usije kazi, usifanye, nataka tu uende utafute usaidizi because your mental health will be affected." And at work I was actually a performer. So she could not imagine what I was going through.
Yeah.
So she gave me leave. Akanipa leave niende nikatafute usaidizi wa counseling. Luckily tulikuwa na facilitation ya hiyo, so ningeweza kwenda kuseek counseling.
Okay.
So nikapitia hiyo a series of Then nikapata wakili pro bono ambaye alinisukuma kwa muda, alafu akaondokea.
Kapata mshauri anaku, yeah.
Unajua sasa pro bono hawalipwi,
Yeah.
so ni upambane.
Mahali atakufikisha utasonga. Ndio.
Nikafanya, lakini nilipotoka kwa huyo nikapata mwingine mzuri, a lady ambaye amekuwa akinisaidia, anaitwa Karwitha, ambaye tumekuwa sasa tukafikishana naye mpaka High Court, mpaka sasa mahali nilipo sasa hivi. Sio wote waliokuwa wabaya, wacha niseme kuna wale askari ambao waling'ang'ana, kusema ukweli, waling'ang'ana in the initial stages, walinisaidia sana. Lakini sasa unajua kesi iliporudi upande huu mwingine wa kwa sababu sasa orders issue inakwanga orders ambavyo zinatoka kotini, that is the farthest now you can go. Kwa sasa ukiambiwa police station hii ifanye hivi, police station hii ifanye hivi, kuna wale walikuwa ukipelekea order anasema hii si yangu, so inabidi unarudi kotini tena upewe oda nyingine.
Yeah.
Lakini nilipoenda pale Mumias niliwapea huyo madam alikuwa hapo, alikuwa anaitwa Madam Chagala, akaangalia akasema, kulingana na habari ambayo unatupa kwa kina kijana si hapa, lakini tutakusaidia.
Yeah.
Unaona, that is a very different approach kuliko ile ya mtu anakuambia hii si yangu, so si yako, so now where do I go?
Yeah. I know.
So she worked very hard wakiwa na DCIO anaitwa Mureithi, waling'ang'ana mpaka wakashika wale ambao walikuwa wanashirikiana at least.
Okay. Kwa hivyo hakuja peke yake?
Eh?
Hakuja peke yake nyumbani kupora watoto. Okay.
Alikuwa na waliokuwa wanashirikiana, family members, na ndio maana sasa hawangesema chochote, but waling'ang'ana mpaka wakawapata.
Okay.
Na wakaletwa kotini, wakaambiwa walete watoto, wakasema watacooperate na koti ikawaachilia in the pretext wataleta.
Yaani kwamba wamedharau koti hata hawakufuatilizia.
So walipoambiwa walete mpaka sasa hawajaleta.
Ambao ni lini hiyo?
Walikamatwa 2021 August. So tuseme Mumias walifanya kazi.
So let me ask you. Unajua ni vizuri kuheshimu sheria. Na sasa mtu huyu anavunja sheria. Umeamriwa na koti kwamba pelekeni watoto. Ni vipi unavunja sheria na kuna mtu wa kufuatilizia na kuhakikisha kwamba waliweza kufuata sheria na sheria ilitimizwa, rather uamuzi wa koti?
Kile ambacho hufanyika ni koti inaamuru the nearest police station to do the job. Inafaa labda imsake, imkamate. Na mimi expectations zangu kama citizen ni kwamba ikifika kwa hiyo station, maanake kuna vitengo tofauti, kuna vile ambavyo wanapaswa kushirikiana wafanye kazi kama teamwork, ambapo ndivyo Mumias walifanya.
Ndio.
Walisonga wakapata kwamba hata huyu jamaa alipochukua watoto hakuishi na wao, alienda akawapeana.
Kwa?
Aliwapeana kwa madam mmoja alikuwa anaitwa Eunice, anafanya St Anne ECDE ambayo iko hapo Mumias.
Ni ambaye ni relative ama?
Akawapa, sio relative,
Wow.
na akampa barua ya jinsi ya kukaa na watoto.
Gosh.
So already ukiangalia hata sheria ya watoto, that is endangering.
Wanaishi na mtu asiyemjua. Poor children.
Na pia ni endangering the life of those children because this person is not a relative.
Yeah.
So akawapa barua, akampa yani huyo madam barua, akamwambia mtoto wa kwanza shida yake hii hii. Barua ziko pale, nilikuwa nimekuja na faili yangu kubwa.
Yeah.
Mtoto wa kwanza shida yake ni hii, mtoto wa pili shida yake ni hii. Sasa ukiangalia hata from a children's rights perspective, already ashapeana custody ya watoto kwa ule mama. Because unaona amempa na akampa barua, akamkabidhi watoto na barua, na akaandika na akasema, in case of emergency unanipigia mimi, babangu, mamangu na dadangu. Na akaandika namba zao pale. Na huu ni ushahidi ambao uliletwa mpaka wapi? Mpaka kotini.
Kotini.
Unanielewa? Na ndo sasa ikafika mahali manake hawakuji, hata wale waliotajwa pale hawaji kotini, jamaa hapatikani. So ndo maana ikakuwa declared a criminal case now.
Case. Oh.
Yes.
Wow. Okay.
Yeah.
I'm so sorry, JACQLINE. I'm so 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 sorry.
So
Yani I cannot believe ati sasa hivi watoto wangu wanachukuliwa aje? Yeah? Wacha hata hivyo, akienda tu kucheza, masaa ya kufika nyumbani yamefika na hajarudi. As a mother, as a father, as a caregiver, a guardian, unashtuka. Mtoto yuko wapi?
Yeah.
Umenielewa?
Yeah, nakuelewa.
Kidogo tu, masaa kidogo, hata si masaa, minutes kidogo. So yani I'm so sorry. Siwezi imagine what you're going through. Yeah, do you sleep at night? Unalala mpaka asubuhi?
Wakati mwingine ni ngumu, ni ngumu ngumu.
Yeah.
Especially wakati nimekutana na kesi za watoto in my line of work ambazo ni ngumu. Kuna kesi unapatana nayo mzito. Unamaliza cause essentially hufai kuwa touch kwa kesi ambazo umekutana. Lakini ukimaliza ukifika nyumbani unaanza kufikiria, na je kama ni wangu.
Yeah.
Ukiangalia wengine miaka labda inalingana, unashindwa wakati mwingine kulala. Lakini nimekuwa na very supportive family, wamekuwa na mimi kwa maombi, wameniombea sana, wamenipa support, wengine hizo safari tumefunga na wao pamoja. So yeah, I've had a very very supportive family, and most importantly ni God, because unajua hata kama mzazi wako ako next room analala na wewe uko hapo, sasa ni wewe na Mungu wako. It's only God who can give you, anaweza, ni Mungu tu anaweza kupa hiyo peace ambayo unahitaji ili uweze kupambana na hiyo hali, because kama si Mungu jamani, hata huwezi, you can't manage, huwezi manage.
Yeah. Yani tunasema his grace is sufficient.
Kabisa.
Twende mapumzikoni. I'm so sorry my sister.
Yeah.
Pole sana. Tuko pamoja. Ndio kumalizia kipindi leo katika Ilikuwaje, niko naye JACQLINE, tukimalizia swala letu la leo kuhusiana na story ambayo ameweza kutusimulia hapo awali kwamba watoto wake wali siku naswa kutekwa nyara mwaka gani?
2020.
2020.
Yeah.
So ni kufikia sasa ni miaka 4, tuseme 3, ndio mwaka unaanza, miaka 3, na waliweza kutekwa nyara na baba yao ambao mlikuwa mjatofautiana, ile tu kwamba katika mahusiano kidogo kulikuwa kuna tension, mkatengana kwa muda, lakini baada ya hapo ulikuwa umetoa idhini kwa house manager kwamba baba anaweza chukua watoto akawarudisha.
Miaka 3 na
So ilikuwa hata ni normal kwa huyu house manager, sio?
Yeah.
Yeah. Okay. What next, my dear? Kuna matumaini?
Well,
Na unajua kuna kitu umesema hapo awali, samani, kwamba unapokwenda katika kituo cha polisi, kuna wengine wanakuambia naweza kukuzalisha, kuna wengine wanasema kwamba mtoto hawezi kutekwa nyara na baba, umenielewa? Yani hili swala ni zito sana. Yani sasa unashindwa, ni kwamba hawajachukulia ama hawajapatia swala hili uzito, umeelewa? Na ni kweli unaweza fikiria kusema kwamba kama watoto kuna baba basi wako sawa, ila tu kwamba katika mahojiano umesema kwamba watoto walikabidhiwa mtu ambaye hata si mmoja wa familia.
Ndio.
Yeah.
Walikabidhiwa huyo madam, na aliposikia askari wanatafuta, yeye anasema aliwarudisha kwa baba yao ama kwa wale watatu waliomkabidhi ambao ilikuwa baba yao, mama ya baba which is babu yao,
Mama na dadake.
nyanya yao na dadake which is their auntie. Alipowarudisha ndo sasa alikamatwa. Akikamatwa yeye hakuwa na wao. Already
Sasa dada huyu ambaye alikabidhiwa watoto.
alikuwa ashawarudisha na akapelekwa pale station na akaandika statement yake na akapeana kila kitu ambacho alikuwa amepewa pale, ikakuwa kama part of the evidence.
Yeah.
Sasa swali kuu ni kama angechukua wale watoto wakiwa na ule umri mchanga vile, awakabidhi mtu mwingine, hivi sasa wako wapi? Kwa sababu
Sasa huyu dada ambaye aliweza kukabidhiwa watoto, Eunice, dada Eunice kama yeah.
Yeah.
Alisemaje? Alisema
Alisema aliletewa watoto na yule wanajuana na babu ya mtoto, babu ya watoto wanajuana na yule Eunice, wakamletea watoto, wakamwambia akae na wale watoto, amekabidhiwa wale watoto na kuna pesa atakuwa akitumiwa pale kwa M-Pesa.
baba mtoto.
So kazi yake ilikuwa kukaa na wale watoto, na akakabidhiwa ile barua ya kuonyesha mtoto wa kwanza shida yake ni hii, mtoto wa pili shida yake ni hii. In case of emergency pigia baba, babu, nyanya ama auntie. Na wakaondoka.
Okay.
Sasa alikuwa anapokea pesa na vile na hivyo ndivyo yule wale walimpata.
Sasa huko ni Western. Watoto hawajazoea mazingira.
Yeah.
Ndio.
So na msichana akaenroliwa St. Anne ECD, of which sikuelewa alienroliwa vipi, labda Ministry of Education inaweza niambia, manake
Manake lazima apate cheti cha kuzaliwa. Yeah.
vyeti vyote niko navyo. Kila kitu kuhusu hao watoto ni mimi niko nazo, all the documents ni mimi niko nazo, so nashindwa kuelewa alipataje admission pale bila the documents.
Na mbona kwenda hiyo shule ama ulikuja kujua baadaye?
Sasa haya ni mambo ya baadaye, tunakuja kujua later later, baadaye baadaye.
So mtoto ilibidi atolewe hiyo shule baada ya kujua.
Baada sasa yule mama alipopata fununu watoto wanatafutwa, unajua aliwarudisha kule, meaning mtoto aliachishwa shule pale kwa ile shule.
Kwa hivyo watoto hawasomi.
Sijui sasa ndo wakuwe declared missing, ni hakuna ambaye amesikia kutoka kwao. I've not heard from the kids. Hakuna mtu anawa access. Whether they are alive or dead, we don't know. Hatujui kama wako hai ama wameaga, kwa sababu huyu jamaa aliacha kazi akaenda missing in action, hayuko anywhere. Relatives wanasema hawajui aliko. Watoto hakuna mtu amewasikia wala kuwaona kwa miaka 3.
Jackie.
So ombi langu kuu ni watoto wangu wapatikane. Tumepata Al-Shabaab, tumepata wezi, tumepata wauaji. Watoto wangu I know. Inspector General wetu tafadhali, DIG tafadhali, mkubwa wa DCI tafadhali, mko na warrants za koti ziko kwa mikono yenyu, data yote iko. Huyu ni mtu ambaye M-Pesa bado inafanya,
Namba yake pia inaenda through.
namba yake inaenda mara inawashwa mara inazimwa, lakini ipo.
Mkiongea anasema nini? Mkiongea anasema nini?
Mimi anakuanga ameni block, hata family members ali block kila mtu.
Okay. Nikijaribu kumpigia simu sasa hivi.
Sijui kama itaingia kwa sababu unaona anazima akiwasha.
Okay.
Yeah, lakini simu iko operational. So mimi ningeomba tu vitengo vyote vya naitwaje,
Ndio sheria.
vya sheria, law enforcement to National Police Service, help me get my children. Be it the DCI, be it everyone, you have what you need. Warrant mko nazo, data mko nazo, information mko nazo. Tafadhali nitafutieni watoto. They have been declared by the court missing. This has already imekuwa declared a criminal case. Please do your job. Bring the children back. Not even for me. As we said, sheria za watoto is for the best interests of the child.
Oh, yeah. Yeah.
Yes.
Sasa hivi uko vipi? How are you?
Nang'ang'ana. Si rahisi. Si rahisi. Kuna milestones nyingi ambazo nimemiss. Kuna mambo nikihesabu sasa, msichana labda ako na miaka 9 sasa.
Miaka 6. Oh, alitoka akiwa 6. Yeah.
Kuna mambo ambayo wasichana wanapitia ambao wanahitaji mama yao.
Kweli.
Hata kama ni yule kijana. Children need, actually watoto wanahitaji wazazi wote wawili.
Terrible too.
Unaona, wanahitaji wazazi wote wawili.
Yeah. Yeah.
But sasa ikifika ni hapa, hiyo unaona amekiuka sheria kwa sababu koti imefanya iwezavyo. Sasa imebaki vitengo vya security zichukue kesi na uzito ambao unafaa. Na kama ningeomba kungekuwa na special training ya watu specific kwa station ama kitu kama hiyo, watu ambao wanaweza shughulikia kesi kama hizi. Kwa sio mwanamke mwingine, mimi naweza sema labda roho yangu iko juu because of the support system ambayo niko nayo. Lakini kuna wale utaenda uambie kitu they give up, wakufe moyo kwa sababu ya how they are being treated. Unaona, mimi kidogo ninaweza kusukuma sukuma, lakini kuna wale ambao hawawezi. Kukiweza kuwa labda na a special training hata at station level, unapata kila station, kila police station angalau iko na watu wanaweza handle kesi na a level of humanity, wawe na utu. Kwa sababu mambo mengine tunaambiwa huko kwenye hizi station, jamani, hata we ni ngumu.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Maneno yako ya mwisho tukimalizia, JACQLINE.
Ningependa kumwomba Bwana Koome na DIG na pia director wa DCI. Naomba mnisaidie kupata watoto wangu. Na ningependa pia wito wangu kwa wazazi wote ambao wako kwa hii Kenya, msikuwe selfish. Kabla ufanye kitu, kumbuka unafanya kitu ambacho kinaweza kadhuru huyu mtoto in the future. Badala ya kumsaidia kule ambapo labda unaona unamsaidia, iwe unaharibu maisha yake. Maanake saa hii childhood trauma is real, au watoto wamepitia trauma na itawa affect, itachukua muda wao kupitia counseling all throughout their year.
Yeah. Kwanza kama huyu mtoto wa mwaka 1 unusu, hata sidhani kama anakumbuka mamake.
Yeah,
Alikuwa ni mdogo sana. Yeah.
itawa affect. So wazazi kule nje, tukue familia na sheria za watoto, tuache kukua selfish, tuache watoto walelewe na wazazi wote wawili unless maisha ya mtoto yakue yamo hatarini, ndo sasa yule mzazi mwingine anaweza kuondolewa kiasi kupitia na sheria.
Yeah.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa kuja, JACQLINE.
Asante.
Tuko pamoja, nasema pole sana kwa yale ambayo umeweza kupitia. Kwa kweli si kitu rahisi kwa mzazi yoyote, iwe ni mama iwe ni baba. Si kitu rahisi, maanake hata ni mimi niko na kitengo cha deadbeat. Na napenda sana jinsi ulivyosema kwamba unafanya kazi na watoto, na maanake leo nimekuwa na deadbeat fulani na wengi wananikashifu wanasema kwamba Massawe, wewe unaegemea upande mmoja kwa mama, ila tu kwamba make me understand jinsi ambavyo mwanamke anapata ujauzito, analea yule, anaenda kujifungua, anajidischarge kutoka hospitalini, anakwenda analea. Unajua tena sio rahisi kuzaa, umebeba ujauzito miezi 9, unakwenda nyumbani, unahitaji usaidizi, unahitaji kupokelewa, umenielewa?
Ndio.
Uko peke yako miaka 2, ulee mtoto peke yako, unapiga simu mwanamume anakuja juu. Sasa hivyo inakuwa negative, unakuwa unaegemea upande mmoja vipi? Na niseme kitu kimoja, and I hope Jackie, kama unafanya kazi na shirika la watoto, kwamba tuelewe kitu kimoja, si pesa peke yake. Pesa hailei mtoto, pesa hailei, pesa hazilei mtu yoyote. Ni uwepo wako katika maisha ya huyu mtoto.
Ndio.
Are you an intentional parent? Kwamba upo, maanake watu ukosa kweli.
Ni kweli.
Yeah, na kuelewa Jackie sana sasa hivi, uzito wako ni kwamba Haupo kwa maisha ya watoto wako, na ndicho kitu ambacho kinakumaliza.
Ndio.
Jinsi ulivyosema, you've missed your children's milestone.
Yeah. Which is na nimesikiza Deadbeat ya leo pia. Na
Was I unfair? Okay, yani be fair.
wacha niongee kulingana na sheria ambayo ipo.
Okay.
Kuna kitu inaitwa equal parental responsibility. Wazazi wote wanapaswa, na ndo nimesema hakuna mzazi ambaye ni mkuu kuliko mwingine. Na ndo maana unaona wakati kuna hiyo alienation ama watoto wamewekwa mtengwa, wamefichwa nini, ndo maana inakuwa criminal, manake ni kinyume na sheria.
Sheria.
Kuna vitengo kadha wa kadha katika kila sub county. Hata ukienda kwa nyumba kumi utapata kuna wale officers wa watoto. Wazazi wanapaswa waketi. Vile vile tulikuwa tumefanya, kuna kitu inaitwa parental responsibility agreement.
Yes.
Agreement ya jinsi ya kulea huyu binadamu. Kitu cha kwanza, mtoto hakutuma application letter, akasema mumzae, nyinyi ndo kwa raha zenyu mlipata mtoto. Na sasa imekuwa responsibility ya wazazi wote wawili, na kile kitengo cha Directorate of Children's Services kinasikiza pande zote and they are very fair.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano pande wangu mimi nilikuwa nimepewa responsibility zangu, baba alikuwa amepewa responsibility zake.
Zake.
Wiki mbili za holiday zilikuwa zake, mbili za holiday zilikuwa zangu. Weekend angekuja achukue watoto na awarejeshe. Unaona, mimi sina neno, sikuwa hata na kinyongo na mambo kama hiyo.
Na wewe ulikuwa unafuata sheria.
Alikuwa na right ya kuaccess, na ndivyo tulivyosema sheria ya watoto inashikilia best interests of the children.
The children.
It's not about huyu ni nani anafanya nini, ni best interest of the child. So ningependa labda kwa wasikilizaji wa Deadbeat, mjue kuna sheria za watoto, kitu cha kwanza, na ni equal parental responsibility.
Ndio.
Hata ukizaa na mtu ambaye ana familia, unafaa kuwa responsible kwa huyo mtoto ambaye umezaa nje, na ni kukaa chini kuelewana. Makazi hukosa. Kuna wale ambao wanasema hakuna kazi, ama labda umelea kazi imekatika.
Ni maisha. Yeah.
Mnakaa chini mnaelewana. Kama mlikaa mkafika mahali mpaka mnazaa, ni nini kinazuia mketi chini muelewane jinsi ya kulea?
Ndio. Mulipendana. Kweli.
So ningependa hata wanawake wale ambao wanazuia kina baba kuona watoto, hiyo ni makosa na ni hatia.
Makosa.
Wazee vile vile, chukua mtoto atembea na yeye huko kwa barabara, nunulia pipi, rudisha. Some things ni very simple. Si lazima ati oh, Mombasa sijui wapi. Kujia mtoto hata kama huna kitu hicho kidogo ulicho nacho, na ujikakamue pia wewe. Fanya hata kama ni mjengo, fanya kitu ili uweze kuweza kulea mtoto.
Yeah. Okay.
Aha.
Okay.
Yeah.
Fatma Jacobs anatuma ujumbe anasema kama ni hoja ya watoto si huyo mwanamme na familia yake wangetafuta surrogate mother. Mungu ampe nguvu huyo dada na uwezo wa kupata wanawe.
Amina, asante.
Inatoka Netherlands. Unajua imesafiri, imepanda ndege.
Asante.
You know, Jackie, I admire you in so many ways. Mojawapo ni kwamba licha ya yale unapitia, you can even afford a smile, you can even laugh.
Si rahisi. Kuna wakati ni Mungu.
Hakika.
Kuna wakati hata singecheka, singetabasamu. Lakini nilivyosema, Mungu amenishikilia.
Yeah.
Nimekuwa na marafiki wananishikilia, na familia ambayo familia imenishikilia Massawe.
Ndio. You're blessed.
We.
Umebarikiwa kuwa na familia. Yeah.
Familia, na ndio wote tunasemanga wakati mwingine wazazi, shikilieni wana wenu. Mnawashikilia, wengine mkiwaachilia mambo itaharibika hapa nje.
Yeah. Asante Jackie.
Asante. Sijui kama naweza toa shukrani zangu.
Of course.
Kuna wale officers walienda out of their way kunisaidia. Naomba nimshukuru Madam Peris Kiari, DCIO Mureithi, Joseph Mutiria, Martin Mwenda, Madam Chagala. Usishangae wanawake ni wachache kwa hiyo list.
Yeah.
Kuna Dennis Simintei na kuna Stanislas Odor, Na kuna wale ambao walikuwa wanaenda wao kama team wakiwasaidia, wakisonga na wao. Ningependa kuwashukuru sana. Umenipea hopes like sio wote wabaya, wote wanaweza fanya kazi. Na ningependa pia kushukuru familia yangu kwa dhati, mmenishikilia, kanisa langu. Thank you mom and dad, just wherever you are, God bless you.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja, pole sana Jackie. Yani may justice prevail na upate watoto wako.
Amen.
Yani kuwaona, kuwakumbatia, yani wow.
Itafika.
Itafika, itafika, itafika kwa imani ya Mwenyezi Mungu.
Itafika.